Sana.
Kwanza safari inaanzia hapa Amana, inaelekea Tunduma.
Ndio.
Unaweza kuambia nini kwanza Watanzania?
Sana. Naambia Watanzania namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nimeupata mwili wa mtoto wangu Bridget Mbembela.
Kwanza taarifa za kupokea mwili ulizipata siku ya jana.
Siku ya jana ndio.
Mazingira ambayo umeelezewa, mazingira ambayo mwili ulipatikana, ama tu mlipata taarifa ya mwili kupatikana basi mkapokea kama ilivyo?
Hazikupita dakika 3 baada ya kutoka eneo la tukio niliambiwa mwili umepatikana maeneo yale ya duka alipokuwa anauza.
Sawa sawa. Sasa ratiba ikoje? Maana mshena mpumzisha Neema, sasa hivi anafuata Bridget.
Ratiba ipo kama hivi unavyotuona hapa, tunaanza safari leo hii. Tutasafiri usiku kucha mpaka kesho, hatujui tutafika majira ya saa ngapi kule. Lakini tunataraji kumpumzisha mpendwa wetu kesho hiyo tutakapofika Tunduma. Ndio.
Kuna taarifa kwamba katika masafirisho, wakati masafirisho ya msiba wa awali wa Neema, kuna watu walipata ajali njiani. Taarifa hizi zilikuwa ni za kweli au zilikuwa ni uzushi wa mtandao?
Ni taarifa za kweli kabisa. Katika msafara ule wa kumsafirisha Neema, kuna gari moja ndogo ilipata ajali, pia tulipoteza kijana wetu mpendwa wetu mwingine ambaye ni mjomba wangu.
Alikuwa ni miongoni mwa watu wa familia.
Ndio, alikuwa ni mwanafamilia pia.
Na sasa mazishi yake ilifanyika vipi? Baada ya kumzika Neema mkaenda kumzika na ndugu yenu ama yeye alirudishwa Dar es Salaam kwa ajili ya mazishi?
Hapana, baada ya kumzika Neema, kesho yake tulikwenda kumzika kijijini kwao kule Mbozi. Ndio.
Kwa mkate na misiba tena miwili.
Misiba miwili.
Mama hakuweza kurudi Dar es Salaam. Kwa nini hakuweza kurudi Dar es Salaam?
Mama kule ni nyumbani. Dar es Salaam hako ndo tumehamia juzi tu.
Ndio.
Kwa hiyo Tunduma ndo nyumbani. Kwa hiyo mama bado yuko nyumbani anaendelea kuomboleza msiba wa Neema, na leo hii tunapeleka msiba mwingine wa Bridget. Ndio.
Ulibaki na watoto wangapi baada ya wawili kutoka?
Kwa sasa nimebaki na watoto watatu katika familia. Ndio.
Ambao ni
Ambao yupo John Masamba Sanga, Sarafina Masamba Sanga na Bridget Raia Mbembela. Sio Bridget, Bridget.
Billy Gates.
Bridget Raia Mbembela.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, taarifa za awali watu wengi walikuwa wanazungumza wanasema kwamba mwili wa huyu ndugu yetu ambaye tumempata ulikuwa umeharibika sana. Kuna wengine wakasema kwamba ni uzushi, mwili haujaharibika. Tuko na baba, tunataka kusikia kutoka kwako, ni kweli taarifa ambazo zinaendelea mtandaoni ni za kweli?
Kama awali kama nilivyokwisha kusema kwamba jamani, tusikilize taarifa za mitandaoni. Wengi vijana wapo kwa ajili ya kutafuta maslahi na kupotosha taarifa. Taarifa za kweli ni hizi ninazowapa mimi kwamba mtoto wetu tumemkuta yuko katika mazingira mazuri na yuko salama, wala hajaharibika kiungo chochote, na ndio maana tumefanya sara kwa ajili ya kumsafirisha kwenda naye Tunduma. Angekuwa ameharibika tungemwacha hapa hapa Dar es Salaam, tuzike hapa hapa Dar es Salaam, kwa kuwa na hapo ni nyumbani, lakini mtoto yuko salama. Sema ni kwa sababu ya muda ningefunua hata sanduku mumuone. Aidha sasa hairuhusiwi kupiga picha ya marehemu, lakini hata kwa macho mngemuona hajaharibika, ni mtoto yuko vizuri kabisa. Ndio.
Lakini aliyetoa taarifa hizo ni mtu ambaye ni wa familia.
Bado namtafuta mtu aliyetoa taarifa hizo, sio mtu wa familia, japo alifuta posti yake, ila nina screenshot yake. Baada ya kuzika bado nitamtafuta tu aliyekuwa amepotosha taarifa hizo kwa umma, lakini nishatoa taarifa kwa vyombo vya usalama vya.
Pole sana. Kuna taarifa ambayo imeeleza kwamba familia, mama amezungumza kwamba anahitaji kama Mama Samia ataweza kuona huruma yake, aijaribu kusaidia japo hata mtaji ambao wa kurudisha hata kidogo ambacho kimepotea pale katika jengo lililodondoka pale Kariakoo.
Asante.
Kwa wamepoteza watoto wawili, lakini mama labda anahitaji msaada wa kiasi cha zaidi hata milioni 180 au hadi 200 kwa ajili ya kubusti mtaji wake tena. Taarifa hizi tumeziona kwenye mitandao, ni za kweli?
Mpaka dakika hii mama hajazungumza na vyombo vya habari vyovyote vile, na mimi kama mzazi mume sina taarifa zote za namna hii. Cha muhimu na cha msingi ni kwamba kweli mali zimepotea nyingi, tumepoteza watoto na mali nyingi zimepotea, si kwetu tu bali hata kwa familia zingine. Kwa kuliona hilo, tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hata kwa kusaidia chochote kile wanaweza kusaidia, maana watu wamepoteza hela nyingi, sio mimi tu, mali zimepotea, lakini huruma ni muhimu zaidi. Kama alivyotusaidia sasa hivi tunasafirisha mwili, serikali yetu iko bega kwa bega na sisi tangu wakati wa tukio mpaka sasa. Kwa kweli sina cha kusema zaidi ya kuwashukuru kwamba serikali yetu ipo kazini na mama ana huruma kweli kweli. Ndio.
Kiasi gani cha thamani ya mzigo ambao mmepoteza kama familia pale?
Ni ngumu sana kufanya tathmini kwa sababu tayari kuna mzigo ulikuwa umeingia siku hiyo.
Na pia kulikuwepo rasilimali pesa ilikuwepo mle. Sasa kuanza kufanyia tathmini leo hii nitakuwa ni ngumu sana. Ni swala la kunipa muda ili tuweze kufanya tathmini ya kina ili kuweza kuona ni kiasi gani kilichopotea katika ajali ya Kariakoo.
Tangu tukio hili limetokea mpaka siku ya leo unachukua mwili wa mtoto wako wa pili kupeleka Tunduma, kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza ambacho watu wengi hawafahamu kuhusiana na familia ya Mbembela na Masamba Sanga?
Sisi kama hakuna mtu asiyejua. Sisi familia ni moja. Hatuna familia mbili. Kwa hiyo kusema kuna familia ya Masamba na kuna familia ya Mbembela
Yani kwa ujumla familia, kitu gani wewe kama binafsi umekiona kwamba unaweza kukizungumza kwa Tanzania?
ndio.
Kwa sababu watu kuna huruma kubwa mtaani huko wanasema kiasi gani ulipoteza watoto wako wawili, unajisikiaje? Labda kitu gani ambacho unaweza kuwaambia Tanzania, upo imara kiasi gani kuhimili hichi kishindo?
Haya yametukuta wote wa Tanzania na si kwetu tu. Watu wapo baadhi wamepoteza ndugu zao kama sisi tulivyopoteza. Tutabaki kuwa imara kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Peke yetu hatuwezi. Hata hivyo unaniona naongea na wewe ni kwa sababu ya kumtegemea Mungu. Zaidi ya yote pengine ungesikia nimekunywa sumu ningekufa, lakini sasa yani ni yote haya. Tunamwachia Mungu, yeye ndiye muumba na ndiye mpaji wa vyote.
Nikutakie safari njema kwenda Tunduma.
Asante, asante sana.
Tukielekea mwishoni kabisa, tumeona ratiba ya mwanzo ilikuwa ni kuagia kanisani, lakini baadaye tumekuja tumegia hapa Amana. Kuwatoa hofu wale ambao walikuwa hawaelewi kitu gani ambacho kimetokea mpaka tumeahirisha kuagia kanisani, tumekuja kuagia hapa hospitali.
Kama mlivyokwisha kuona taratibu zilizopo hapa sio za kwamba unatoka nyumbani unajiamulia kwamba utafanya hivi. Kuna mambo ambayo yalikuwa yakifanyika hapa kwa mujibu wa taratibu za kiserikali. Kwa hiyo kuna vipimo vilikuwa vinachukuliwa hapa, DNA inachukua masaa 6 ili majibu yatoke. Kwa hiyo tulichukuliwa watu wengi, hatukuchukuliwa mtu mmoja na kwa watu wakati tofauti tofauti. Kwa maana hiyo sasa baada ya vipimo kukamilika na majibu yakatoka, ndio tumemaliza shughuli zetu hizi. Na kwa sababu muda umesha kuisha, basi tunaanzia safari hapa. Ndio maana hiyo ndio sababu ya msingi ya kuahirisha safari yetu kwenda kanisani.
Shukrani.
Asante sana.